Wameanza mazoezi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hapa ni Avic Town ambako Young Africans wana kambi yao ya muda mrefu na leo hii wanafanya mazoezi yao wakijiandaa na mchezo huo wenye maamuzi ya wao kucheza hatua ya nusu fainali ambayo itakuwa ni mara ya kwanza kwa upande wao, lakini pia kwa timu kutoka Tanzania. Kikosi kizima cha Young Africans kiko hapa kina train chini ya mwalimu wao Nasreddine Nabi. Bado hajafika, amekaa pembeni, lakini unaweza kuona kocha wa viungo yuko hapa, Cedric Kaze, assistant coach yuko hapa, wakiwa wanafanya mazoezi mepesi ya kurushiana mipira, kushindana kudaka mipira ya juu. Hawa ni wachezaji wa Yanga ambao wako kambini, wako tayari kabisa. Unaweza kuona mastaa mbalimbali, Fiston Mayele, unaweza kuona Stefan Aziz Ki, Dennis Nkane, Bernard Morrison, Juma Shaban, Ibrahim Baka Hamadi, Mudathir Yahya Abbas, Dickson Job, Tuisila Kisinda, lakini Jesus Morocco, unaweza kuona Joyce Lomalisa, Clement Mzize, unaweza kuona Kennedy Musonda, wote wako kambini, Kibwana Shomari, Salum Abubakar Sure Boy, yakiwa ni maandalizi ya mwisho kabisa wakijiwinda na mchezo wa pili wa hatua ya robo fainali kuisaka nusu fainali. Nikukumbushe tu Young Africans kwenye mchezo wa awali walipata ushindi wa bao 2-0 ugenini nchini Nigeria, mabao ya Fiston Kalala Mayele akipewa pasi za mabao ama pasi saidizi na Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano ama captain wa Yanga Afrika. Mazoezi wanayoyafanya hapa nafikiri ni kwa ajili ya fitness na kupashapasha joto, ikiwa ni hali ya baridi, mvua imenyesha kweli kweli, ardhi imeloa, lakini miili yao kuirejesha joto, wanafanya warm up ya kurusha mipira juu kwa ajili ya kuchangamsha mwili na kuhakikisha pengine mwili wao unakaa kwenye fomu ambayo wanaitaka tayari kuanza mazoezi rasmi. Haya ni mwanzo tu, haya ni mwanzo kwa ajili ya kuchangamsha mwili na kurejesha fomu ya mwili. Khalid Aucho, Bernard Morrison, Kennedy Musonda, Dennis Nkane ni wachezaji ambao wako hapa kwenye mazoezi. Baadhi unaweza kuona Dickson Ambundo yuko hapa pia, Dickson Job the Shark yuko hapa, lakini pia golikipa Metacha Mnata, Diala, wote walihudhuria kwenye mazoezi ya hii leo. Endelea kutufuatilia, endelea kukaa nasi kwenye kurasa zetu za mitandao Instagram na YouTube. Hakikisha una subscribe channel yetu, lakini unaendelea kuwa makini na kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update za haraka na uhakika na kama tunavyofanya hii leo. Haya ni mazoezi special kabisa kwa ajili ya kurejesha mwili, kwa ajili ya kuweka mwili sawa. Metacha Mnata akiwa goli la pili, goli la kwanza yuko golikipa nambari 1 wa Young Africans Djigui Diala. Mamadou Doumbia ameenda hewani na Khalid Aucho wakiwania mpira ule wa kurusha. Ni mazoezi ambayo unaona kabisa namna mili ambavyo yes inarejea kwenye hali yake. Yannick Bangala Litombo, jezi nambari 4 mgongoni, MVP wa msimu uliomalizika, Mudathir Yahya, Zawadi Mauya Gift, Farid Mussa Malik na wachezaji wengine wengi wa Young Africans ambao hii leo wako mazoezini wana train. Johola yuko nje pale akisubiria golikipa nambari 1 nambari 2 wakiwa wameanza kwenye lango. Jesus Ducapel Morocco na Faridi Musa wakichezeana kwa namna moja ama nyingine. Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa sehemu ya kikosi, captain akiwa anaongoza kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africans.
Tazama picha vya Morrison Elisha.
Naam, lakini baadhi ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi hapo unaweza kuona vituko vya Bernard Morrison huyo hapa akizungumza Kiswahili akilaumu nini kwa mwamuzi mara baada ya mpira ambao alikuwa pengine ameudaka au kaanguka kuonekana amecheza faulo. Hawa hapo Khalid Aucho anagonga kichwa Clement Mzize, lakini mpira unaenda hewani. Juma Shabani Soja Bemba anautoa na mwamuzi anasema mpira uko nje, ni wa kurusha, mpira uko nje. Bernard Morrison, Jesus Morocco hawa hapa pembeni, maeneo ya pembeni unaweza kuelewa winga wa Yanga wa kushoto na kulia wakiwa kwenye ubora wao kwenye mazoezi ya hii leo. Bernard Morrison anaonekana kufurahia kweli kweli, hakuwepo kwenye mchezo wa awali wa robo finali ambao walicheza pale Nigeria dhidi ya Wydad, dhidi ya Rivers United. Hii leo namuona anakamata mpira anachezeana na Juma Shabani. Yannick Bangala Litombo, mpira umedunda kwa aina ya mazoezi ambayo anafanya leo, anakuwa amekosea. Stefan Ki Azizi Master Ki Khalid Aucho anafanya vizuri kweli kweli kwenye mazoezi na pengine hii ni aina ya mazoezi ambayo yanaweza kuwa ya kitofauti kidogo, lakini yote ni katika kurejesha hali ya miili, kupashapasha joto, kuweka sawa miili kwa kuwa ni wakati wa baridi, lakini pia wametoka kwenye mapumziko na wameingia uwanjani Kwa ajili ya kuanza training. Mazoezi ya viungo yanaendelea, kocha wa viungo akiendelea kutoa session yake hii leo na namna ambavyo wanatakiwa kuanza kutrain kwa ajili ya miguu. Yuko nao taratibu akipiga filimbi na kubadilisha style tofauti tofauti za mazoezi kwa ajili ya fitness kabla ya kuanza kufanya mazoezi yenyewe ya kulisakata kabumbu ama kurejesha kijiti kwa Nasruddin Mohamed Nabi, kocha mkuu, kwa ajili ya mambo mengi zaidi ya technical. Na mnaweza kushuhudia aina ya mazoezi ambayo wanayafanya jioni ya leo, akiwa amesalia masaa kadhaa tu kuifikia siku ya kesho ambayo watacheza mchezo wao wa awamu ya pili wa robo fainali. Nikukumbushe mchezo wa awamu ya kwanza waliibuka na ushindi wa bao 2-0. Ni Yanga ambao kwenye kundi walimaliza wakiwa vinara wakiwa na alama 13 mbele ya US Monastir ambao walishika nafasi ya pili, Real Bamako na TP Mazembe wakiwa kwenye nafasi mbili za mwisho kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika ama CAF Confederation Cup. Imesalia timu pekee ya Tanzania ambayo mpaka sasa iko kwenye michuano hii mikubwa miwili, kwa maana michuano ya CAF barani Afrika. Tushuhudia Simba jana akipotea dhidi ya Wydad Casablanca na kutolewa na Young Africans pekee ndio wamesalia kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Kio kesho wakipambana dhidi ya wapinzani wao kutoka Nigeria, Rivers United pale Benjamin Mkapa, ndio kitu pekee ambacho kinasubiriwa. Haya ni mazoezi ya mwisho. Haya ni mazoezi kuelekea mchezo wao wa kesho, ukiwa ni mchezo wao wa pili wa robo finali, mchezo wenye hatma ya kuamua timu ya kwanza kutoka Tanzania kucheza nusu fainali ama la. Hiyo kesho majira ya saa 1 jioni kwenye dimba la Benjamin Mkapa tutapata rasmi, tutapata kuelewa rasmi ama kutambua rasmi kama je, tutakuwa na timu ambayo itaendelea kusalia kwenye michuano hii ama timu zetu zote ambazo zilienda kwenye michuano zitakuwa zimetuwakilisha na kurudi. Hiyo kesho tutapata jibu sahihi kabisa juu ya kile ambacho Watanzania wengi wanatamani kukiona kikitokea kwenye timu zao ama kwenye soka letu, kuweka rekodi ya kuwa na timu ambayo inacheza hatua ya nusu fainali. Haijatokea kwenye miaka ya hivi karibuni, pengine kama inatokea kesho inaenda kuwa mara ya kwanza kwa muda mrefu sana. Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto wakiendelea kutrain hapa. Haya ni mazoezi ya half space, half ground, wanafanya mazoezi kwenye uwanja mfupi. Tunaweza kuelewa kile ambacho kinafanyika hii leo, na ikiwa ni mpango mzima kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mipira ya cross, mipira ya kucheza. Huyo ni Stephane Aziz akiendelea kufanya wonders, akiendelea kufanya vitu bora sana ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya. Utani wa Fiston Mayele, akicheka akimsifia pia Azizi, anakuambia vunja kipa mikono baada ya shuti lilopigwa na Stephane Aziz Ki kumzidi ujanja golikipa Metacha Mnata. Faridi Musa, mpira uko nje ni wa kurusha. Stephane Aziz Ki, Master Key huyo hapo, vigimbi vimejaa kweli kweli. Mudi ambayo wanayo wachezaji, hali ambayo wanayo inaweza kuwa, unaweza kusema ni hali ambayo inaridhisha, lakini pia ni hali ambayo kama itakuwa hivi mpaka siku ya mchezo, basi Young Africans watakuwa kwenye hali nzuri kweli kweli, ukizingatia ni hali ambayo haionyeshi kama ni wachezaji ambao wameridhika na kile ambacho walikipata. Wanaonekana bado wanaotaka mchezo, bado wana hamu na kufanya wonders zaidi kwenye mchezo wa Clement Mzize akiendelea kuonyesha ubora kwenye mazoezi. Hiki kinachoendelea hapa ni mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kesho, hatua ya nusu fainali. Nikukumbushe, hawa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania, lakini hawa pia ndio wanaongoza msimu huu kwenye ligi kuu ya Tanzania. Unaweza kuwaita vinara wa msimu huu 2022 23. Wanaongoza msimu huu, lakini ndio mabingwa watetezi. Morrison yule pale akiitwa na moja kati ya makocha akiambiwa, Morrison where are you? Morrison uko wapi? Sikuoni kwenye matukio kama ilivyo kawaida. Sikuoni kwenye mashambulizi hapa, hamfanyi pressing. Musonda uko wapi? Mpira mrefu ambao unapigwa kwa Jesus Ducapel Moloko, Dennis Nkane, Juma Shabani, Djigui Diarra kwenye ubora wa hali ya juu akiendelea kuthibitisha ubora wake, akiendelea kuthibitisha ubora wake kwenye kile ambacho wanakifanya. Khalid Aucho, Mamadou Doumbia, Djigui Diarra, Yannick Bangala, Mudathir Yahya, basi Stephane Aziz, Fiston Mayele wakiwa kwenye timu moja, wakiendelea kufanya bora sana kile ambacho wamekuwa wakikifanya mara zote kwenye timu yao, lakini pia kwenye michuano kadhaa ambayo wamekuwa wakishiriki.
Stephane Aziz anapoteza nafasi na Fiston Mayele. Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano akibutua kweli kweli. Juma Shaban, Hezi Morocco, Yannick Bangala Litombo akijaribu kumimina maji na kuona kama waweza kutafuta nafasi nyingine. Huyo ni Mamadou Doumbia, beki la kafu, beki la chani. Unaweza kumshuhudia Bakari Nondo Mwamnyeto, Clement Mzize, Mamadou Doumbia wakiwa kwenye ubora, Bernard Morrison, lakini wachezaji wengi wa Yanga ambao hii leo wako kambini wakiendelea kutrain mazoezi ya Farid Musa Marik, Dennis Nkane, ikiwa ni nyakati nzuri sana kwa wao wakiwa tayari walishapata goli 2-0 away, wanatafuta ushindi wa nyumbani kufuzu kwenye hatua hiyo ya robo finali, ikiwa ni awamu ya pili, itakuwa ni mara ya kwanza kwa timu kutoka Tanzania. Ni Tacha Mnata kwenye ubora mzuri kweli kweli, ni Johola akiendelea kuzuia mashambulizi yale ambayo yanafanywa mpaka muda huu. Faridi Musa, Kibwana Shomari, Ibrahim Bacca Hamad, Mudathiri haya muda Salum Abubakar, Sure Boy, Fiston Mayele, Stephane Aziz wakiendelea kucheza kwa umakini mkubwa, wakifanya mazoezi kwa umakini mkubwa. Unaweza kumuona Stephane Aziz, Magician Key Stefan ama Master Key akifurahia kile ambacho amekifanya. Bonge moja la shuti ametandika na Johola anabaki anashangaa ama anaagaagaa kwenye nyavu. Huyo hapo mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki, umri wa miaka 27, akiwa kwenye kiwango bora sana ASEC Mimosas na kutua Young Africans. Fiston Mayele, Zawadi Mauya, Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyo hapo Fiston Mayele akiwa na Stephane Aziz Ki wakipiga story, wakiendelea kumsikiliza kocha mkuu Nasreddine Nabi. Wanaenda kupata mawili matatu kutoka kwa kocha, pengine kuangalia ni staili gani ya mazoezi wanaenda kuifanya. Hicho inawezekana pia kikawa ni kikao cha siri, kikao cha siri kwa ajili ya maangamizi ya mchezo wao wa kesho. Wanaitana pembeni kuzungumza. Hii ni private sasa. Hao wapo wachezaji wakiwa kwa makini kweli kweli tayari kumsikiliza kocha. Mazoezi ya viungo yanaendelea kuweka miili sawa. Hiyo ndio inaitwa body fitness kwa wachezaji. Kila kitu kinawekwa kwenye mstari tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho ukiwa ni robo finali ya ligi kombe la shirikisho barani Afrika, na ikiwa ni hatua ya pili ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hayo ni mazoezi ya viungo ambayo wanaendelea nayo Young Africans. Hayo ni mazoezi ya viungo ambayo wanaendelea nayo kwa ajili ya kuendelea kuweka fitness ya miili wakiwa chini ya kocha ambaye anahusika moja kwa moja na fitness kwa upande wa Young Africans. Lakini Milton, yeye kocha wa magolikipa yuko nao kule. Huyu ni kocha wa viungo wa Dar es Salaam Young Africans. Unaweza kumuona kocha ambaye anasifika kuhakikisha wachezaji wa Young Africans wana fitness kweli kweli. Unaweza kuwashuhudia kwenye michezo kadhaa ambayo wamekuwa wakicheza, fitness imekuwa ni hali ya juu sana kwa upande wao, lakini hali ya wachezaji kinguvu, kimwili, utimamu, na inasaidia sana kwenye kupunguza majeraha. Ni ubora ambao unaweza kuelewa kile ambacho wanakifanya, kazi yake inaonekana. Unaweza kuwa shuhuda, wachezaji wa Yanga wengi wamekuwa kwenye fitness ya hali ya juu sana kwenye michezo mingi ambayo wanaicheza, kitu ambacho kimepelekea kupungua idadi ya majeruhi pia kwenye kikosi chao cha kwanza. Ni mara chache, ni majeruhi yale ambayo yanaweza kuwa ni ya lazima sana ambayo unaweza kusikia wanayapata. Yote sifa zikirejesha sana kwa kocha huyo ambaye amekuwa nao karibu. Nikukumbushe tu ni timu ambayo msimu huu kwenye michuano ya kimataifa wamepoteza michezo miwili tu. Walifungwa dhidi ya US Monastir pale nchini Tunisia, wakafungwa dhidi ya Al Hilal Omdurman pale Khartoum nchini Sudani. Ni michezo miwili tu wameipoteza kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Otherwise michezo mingine waliibuka na ushindi, lakini pia sare kwenye baadhi ya michezo. Waliibuka na ushindi dhidi ya Club Africain, walishinda dhidi ya Club Africain.